Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena katika jina la Kristo Yesu aliye hai. Karibu tena siku ya pili kwenye safari yetu ya kuweza kutoka kwenye utumwa na utawala wa urahibu wa pornografia na kujichua, na tumeita The Road to Freedom, Porn and Masturbation Purge. Hizi ni wiki 6 ambazo unajifunza na unapewa nini cha kufanya ambacho kitakusaidia kuweza kutoka kwenye utumwa na utawala wa pornografia na kujichua. Na siku ya jana tuliangazia vitu vingi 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 vingi. In case haukupata nafasi ya kuweza kusikiliza video hiyo, tafadhali unaruhusiwa kurudi tena na kuweza kuisikiliza. Na kwa hili wiki letu la kwanza, tukasema ni wiki la awareness, repentance and dealing with spiritual root of addiction. Kuanzia siku ya kwanza mpaka ya 7 tunashughulika na kujua baadhi ya kweli za msingi kuhusu pornografia na masturbation, lakini wakati huo ni wiki letu la kuomba toba, na sio tu la toba, lakini pia tunashughulika na upande wa kiroho wa urahibu wa kujichua na utazamaji wa picha za ngono. Kwa namna ya kukumbusha tu, tuna assignment, tuna kazi ya kufanya ndani ya wiki hii. Assignment yetu tulionayo ni kusoma kijitabu kidogo sana, I mean ebook cha mtumishi wa Mungu, my brother in the Lord, brother Paul Evarist Koba, kinaitwa Ushindi Dhidi ya Punyeto. Ushindi Dhidi ya Punyeto, hakikisha unakisoma ndani ya wiki hii. Ni moja kati ya kazi ambayo ndo training yenyewe. Moja kati ya kazi ambayo unapaswa kuifanya ndani ya hii wiki ni kuanza kusoma kitabu cha Ushindi Dhidi ya Punyeto cha mtumishi wa Mungu Brother Paul Evarist Koba. Na mwisho wa wiki Jumapili tutakutana pamoja, utaniandikia nini umejifunza kutokea kwenye hicho kitabu na umepata mambo gani ya kuweza kuyafanyia kazi ambayo yatakusaidia uweze kutoka kwenye urahibu wa pornografia na masturbation. Please make sure unafanya ambacho nimekuambia. Siku ya leo nataka niongelee kitu kidogo kidogo, then nikupe nini cha kufanya kwa siku ya pili. Nataka nikuoneshe the root causes of porn addiction and masturbation. Kwa nini watu wengi wanajikuta wanaingia kwenye pornografia na masturbation? Sababu ziko za aina mbalimbali, na nasema hivi makusudi kwa sababu kule mbele utaelewa kwa nini nimesema hivi. Sababu ziko nyingi sana ambazo zinasababisha watu wajikute wamenaswa kwenye masturbation na pornografia, kutokea kwenye sababu ambazo ziko very obvious na kuna zile sababu ambazo ziko hidden, zimefichika. Mtu anaweza asijue kwa kwamba yuko kwenye pornografia kwa sababu hiyo. Sasa sababu ya kwanza ambayo inasababisha watu wengi wajikute wamenaswa kwenye shimo la pornografia na masturbation ni kukosa maarifa ya madhara halisi ya kujichua na kutazama picha za ngono. Zaburi 82 mstari wa 5 anasema hawajui wala hawafahamu, hivyo hutembea wapi? Gizani. Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Isaya 5:13, kwa sababu hiyo watu wangu wamechukuliwa mateka kwa kukosa kuwa na maarifa. Tuna watu wengi sana ambao wamejikuta wameingia kwenye kunaswa na pornografia na masturbation kwa sababu hawakujua ukweli halisi wa madhara yaliyofichika ndani ya kutazama picha za ngono na kujichua. Sababu ya pili ambayo tumeiona inasababisha watu wengi wajikute wanaingia kwenye kutazama picha za ngono, tunasema ni emotional loneliness. So kuna watu wanasikia upweke ndani, so ili kufeel ile gap la upweke wanajikuta wameingia kwenye kutazama picha za ngono. Kwa mfano, kuna watu walijikuta wameingia kwenye kutazama picha za ngono baada ya kuhisi hisia za kwamba hawapendwi, hisia za kukataliwa, hisia za kutengwa. So kwa namna mojawapo ya kutafuta faraja, kutafuta connection, wakajikuta wanatafuta na katika kujitafuta, inawezekana hakujua, lakini akajikuta ameingia kwenye pornografia na masturbation. So labda ni binti alikuwa pale nyumbani anaona ni kama wenzake wanamtenga, ni kama hawamjali, kwa akajikuta namna mojawapo ya kuweza kudeal na emotional loneliness, ule upweke, akajikuta ameingia kwenye mashimo ya pornografia na masturbation. Na wakati anaingia mara ya kwanza alikuwa na feel relief, ana feel some thought of artificial connection, lakini mwisho wa siku ajikuta ameingia kwenye makucha ambayo hawezi tena kutoka. Haleluya. Lakini pia watu wengine wanajikuta wameingia kwenye uteka huu kwa sababu ya boredom and idleness, kuboreka na kutokuwa na kitu cha kufanya. Mtu mmoja aliwahi kusema an idle mind is a devil's workshop. Mind ambayo haina cha kufanya. Kuna mtu mwingine amejikuta ameingia kwenye pornografia kwa sababu hakuwa na ratiba inayoeleweka ya maisha yake. Hakuwa na ratiba, hakuwa na chochote anachokifanya. Akajikuta mwisho wa siku ghafla ameanza kuingia mtandaoni, ameingia mtandaoni, ameingia mtandaoni, mara ghafla ameiona pornografia ya kwanza, ya pili, ya tatu, Amejikuta amenaswa, anajichua, ana masturbate. Kwa nini? Kwa sababu alikosa kitu cha kufanya. Kwa sababu ukiwa huna cha kufanya, umeamka asubuhi tukuza ratiba yako ikoje? Hauna ratiba, hauna cha kufanya. Utaingia, utajikuta umeingia mtandaoni, hii ni saa 3 huko TikTok, uelewe unachokifanya. Huko Instagram. Na bahati mbaya siku hizi algorithm ya mitandao mingi ya kijamii ina push vitu vya kipumbavu, ina push zinaa. So idleness watu wengi wameingia kwenye haya madude kwa sababu ya idleness, huo ndio ukweli. Lakini pia kuna wengine wamejikuta wameingia kwa sababu unhealed past wound, vidonda vya zamani visivyopona, unhealed past wound. Nisikilize, nimekuja kujifunza na hii ilinisaidia sana miaka mingi nyuma nisiwalaumu watu ambao wanafanya aina fulani ya dhambi. Yaani mimi ndio maana I'm a solution oriented person. Mimi sio mtu ambaye unaweza kuja kuniambia pastor, mimi nateseka na pornografia nikasema kuanzia leo na kutenga kanisani, wewe ni mdhambi, wewe ni mchafu. No, no, no. Mimi ninafahamu kuna sababu nyingi ambazo zinasababisha watu waingie kwenye haya mambo. So mimi ndio maana napenda kumsaidia mtu namna ya kutoka. Na ndio essence ya kuwa na aina hii ya program, kwamba natamani kuona watu wengi wanatoka. Yaani ndo lengo langu, ndo kilio changu, ninaomba Mungu asaidie wakisikiliza watoke. Kwa nini? Kwa sababu najua kuna watu wamenaswa kwenye uteka wa haya mambo kwa sababu shetani ameteka advantage ya vidonda ambavyo walikuwa navyo. Kwa mfano, kuna watu wamejikuta wameingia kwenye pornografia na masturbation kwa sababu ya abuse. Kuna wengine trauma, wengine rejection, wengine neglect. Wanajikuta wameingia kwenye pornografia na masturbation as the way of escape kutokea kwenye hizi event ambazo zimewaletea madhara kwenye maisha yao. Kwa mfano, mtu ambaye amepitia sexual abuse ni mara nyingi sana anaweza asipokuwa makini akasaidiwa, atajikuta ameingia kwenye pornografia na masturbation, na wakati mwingine anaweza akajikuta ameingia zaidi hata kwenye zinaa ya kutothamini mwili wake, akawa analala na kila mwanaume, analala na kila mwanamke. So nini nataka kusema, kuna watu wameingia kwenye pornography na masturbation kwa sababu ya abuse, kwa sababu ya rejection, kwa sababu ya trauma. Mtu alipitia maumivu makali, baba yake alikufa, aliteswa na ndugu, alipitia changamoto, akajikuta ameingia kwenye nini? Kwenye hizi mambo, hizi pornografia na masturbation. Mwingine amepitia trauma kwenye familia yake, anajikuta ameingia. Sasa wakati anaingia anaweza asielewe kwamba hii ndio sababu. Tumeelewana vizuri. Lakini pia kuna watu wamejikuta wameingia kwenye pornografia na masturbation kwa sababu ya shauku ya kutaka kujaribu uzoefu mpya kwenye maisha. Early exposure, curiosity. Kuna watu wengine tu ile unajua utoto, mtu mwingine alikuwa la sita akashika simu ya babake, shika mamake, hey, mara akazama. Mwingine alikuwa binti mdogo akajikuta amepata exposure ambayo imemuingiza katika nini? Pornografia na masturbation. Tuko kwenye kizazi cha namna hiyo. Gen Z wengi wameingia kwenye pornografia na masturbation kwa sababu ya early exposure and curiosity. Hallelujah. Wameingia kwenye young age na inakuwa ni wakati mwingine ni bahati mbaya tu, yani ni sio kwamba alikuwa amedhamiria, wala ilikuwa tu ni kwamba alijikuta aliona kuna kapicha watu wewe, kuna group huku sijui limeandikwa pilau sijui nini, sijui nini, magrupu yenu mnajua mautamu sijui manini, ingia hasa kwa mfano ukiona kwa mfano vijana ambao wanamaliza form 6 hawa wamepewa visimu, anaambiwa oh, kuna marafiki sijui nani, kuna group la nini huku madem sijui nini, anajikuta ameingia. Akiingia ndo mpaka leo walikuwa wanatuma pornografia, watu wana masturbate, watu wanafanya vitu gani, amejikuta amenaswa mpaka leo. Mimi nalikumbuka enzi hizo, niliwahi kuna group niliwahi kureft group fulani la shule fulani tulisoma, nikashangaa tu wanatuma pornography kwenye group, sasa wewe siwezi kuendelea kukaa kwenye ile group. Lakini kuna watu wengine wanajikuta wameingia pornografia kwa sababu ya kukosa nidhamu za kiroho. Hauna maisha ya maombi, hauna maisha ya mifungo, hauna maisha ya neno, hauna maisha ya ibada, huna maisha yote ya kiroho, yani unaishi ene out. Unajikuta mtu ameingia. Lakini pia kuna watu wengine wanajikuta wameingia kwenye mitego kwa sababu walikosa malezi ya wazazi ya kuwasaidia, kuwa guide, kuelekeza njia ya kuendea. Lakini pia mwingine kwa sababu ya low self esteem. Low self esteem. Mtu anajiona kwamba yeye avutii, anajiona tu yani mwenyewe ndani yake anahisi kwamba avutii, anahisi kwamba ametengwa, anahisi kwamba mimi kama unajua, unaweza kukuta binti mwingine anaona marafiki zangu wengine wote ni wazuri, wana shape, mimi sina, weupe, mimi mweusi au mimi mweusi, wengine weupe. Yani anajikuta ni kama namna fulani, ajioni wa thamani. Umenielewa? Anajikuta moja kati ya namna ya kupona ni kuingia kwenye nini? Kwenye masturbation na pornografia. Lakini watu wengine wanaingia kwenye pornography na masturbation kwa sababu ya stress. Na watu wengi sana utakubaliana na mimi. Watu wengi ukija kugundua utagundua wewe unaingia kwenye pornography. Kwa mfano ukipitia stress fulani zimekubana, maisha yamekuwa magumu, au unapitia changamoto, una stress fulani, unakuta moja kati ya wazo linalokuja kama namna ya kuescape hiyo stress ni kwenda kwenye pornography na masturbation. Watu wengi sana stress zinawafadhaisha wengine masturbation. Kwa nini? Kwa sababu pornografia inakudanganya na inajileta kama stress reliever.
Kama kitu ambacho kinaweza kikapunguza nini? Stress, kinaweza kikakusaidia kudeal na pressure. Lakini mwisho wa siku ndo unaingia kwenye utumwa. Watu wengine unakuta anaweza kama ametulia, hana shida, hana nini, lakini ikija tu stress yoyote ghafla ameingia tena kwenye huo utumwa. Haleluya. Lakini pia watu wengine wamejikuta wameingia kwenye pornografia na masturbation kwa sababu tu ya kujitosheleza hisia za kingono. Anaona ana hisia, anaona sasa nitafanyeje? Amejiamsha mwenyewe, anajikuta mwisho wa siku ameingia kwenye kutazama picha za ngono. Lakini watu wengine ni wanaingia huko kwa sababu ya nani tu, kwa sababu ya starehe, ile sense ya starehe pornografia inacholeta. Nitakuja kuwafundisha nafasi ya dopamine. Dopamine ina sasa mtu aone kwamba kuna starehe fulani kubwa ataipata, na baada ya kufanya anaona moyo unamuuma. Anasema sitafanya tena. Baadaye kuna kitu kama kinamlazimisha, bwana wewe twende ukafanya. Akishafanya moyo unamuuma tena. Lakini ndo aache. So nitawafundisha. Lakini pia kuna watu wengine wanajikuta wanaingia kwenye pornografia eti wanasema wanataka wajifunze namna ya kufanya tendo la ndoa. Kuna mtu kabisa anakuhakikishia ameingia kwenye kutazama pornografia kwa sababu anasema anataka ajifunze tendo la ndoa. Wapo kabisa. Aliambiwa kabisa pornografia ndio inafundisha tendo la ndoa, utakuwa vizuri na nini na nini. Wewe hujaifanya chochote, kwa hiyo utajifunza wapi? Nisikilize, ni ushetani na ni ushetani mwingine na ni utumwa. Kuna namna bora ya kujifunza tendo la ndoa kwa wataalamu waliookoka, wanaweza kufundisha kabisa. Miongoni mwao ni mimi, naweza nikakufundisha kwa msaada wa Roho Mtakatifu. So please usiingie. Lakini pia kuna watu wengine lack of purpose. Yaani wakati mwingine bwana, kuna dhambi zingine mnatenda kwa sababu huna mission duniani. Hujui kwa nini upo duniani, huna kusudi, hujui kwa nini unafanya. Yaani do you get what I'm saying? Kama ukiwa consumed na assignment yako utagundua yani kuna wakati kuna mambo huwezi kufanya. Just get imagination. Kwa mfano mimi nina ratiba ni nyingi, mambo ni mengi. Yaani hapa ratiba mwaka huu imeshaisha tayari mimi. Yaani kila kitu kimeshaisha. Yaani natamani, yaani kuna mtu anatamani mtu anigaie ratiba yake ya mwaka huu. Sasa mimi ya kwangu imeshajaa. So if you have purpose in life unajikuta hauingii kwenye hilo shimo. So nilikuwa naonesha baadhi ya vitu ambavyo vinasababisha watu wengi waingie kwenye nini? Kwenye pornografia. Sasa hii siku ya pili assignment yetu ni nini? Maelekezo yetu. Kumbuka assignment yetu ya kwanza ile inaendelea ya wiki nzima, ile ya kusoma kitabu cha mtumishi wa Mungu Brother Paul Everest Koba cha Ushindi Dhidi ya Punyeto. Hiyo inaendelea ni wiki nzima. Soma, utatuandikia nini umejifunza na hatua gani ambazo utachukua kwenye maisha yako. Lakini maelekezo ya leo siku ya pili, maelekezo ya kwanza lazima, elekezo la kwanza lazima ikiwezekana rudia tena kusikiliza hiyo somo la juu hilo la root causes of pornography and masturbation. Sikiliza kwa makini, elewa, sikiliza kwa makini, elewa, rudia, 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 hakikisha umeelewa. Lakini jambo la pili, nataka ufanye kitu kimoja. Chukua peni yako, na ninashauri sana kwenye hii nani, kuwa serious. Yaani kama umenaswa kuwa serious. Wewe mwenyewe unajua umejaribu kutoka mara ngapi. So you have to be serious. Ukuwa na notebook yako, nunua hata notebook yako ile ya buku jelo, uwe unaandika kwanza masomo ambayo unajifunza, andika hizo to do list, lakini pia uwe unaandika, ukaa chini. Kwa mfano kama hapa hatua ya pili, kaa chini, utafakari kwa umakini na uandike ni mambo gani ambayo yanakufanya utazame picha za ngono na kujichua. Yaani wewe kwa mfano ni mambo gani ambayo huwaga yanakusababisha uangalie pornography? Ni vitu gani? Ni majira gani? Si umeelewa ninachokisema? Yaani ni mambo gani yanasababisha utazame pornography? Kwa lugha nyepesi tunasema identify your personal triggers. Na ukishaandika, andika mpango mkakati wa kuweza kutoanguka. Sasa utafanyaje ili usianguke? Kwa mfano mtu mwingine anaweza kusema mimi bwana, kinachoniangusha kwenye kilichosababisha mpaka nianguke ni kwa sababu mimi naonaga nikiingia Facebook, mwisho wa siku nikimaliza kuangalia Facebook najikuta nimejikuta nimeanguka kwenye kutazama picha za ngono. Kwa hiyo unajiuliza, okay, sasa je Facebook kwa hizi wiki sita na bora ni toe tu Facebook isiwepo kwenye simu yangu. Kuna mwingine anasema bwana, kuna group fulani la WhatsApp, ile group la washikaji la shule ya msingi, mambo wanaoongea kule, ile group bwana hamna. Au ile group la mahali fulani wanaongea mambo ya kijinga, ananiamsha mimi. You can left for your sake. Kuna page ambazo ulifollow. Ni kitu gani ambacho kinakuangusha wewe? Lakini uko kaa chini, andika, jiambie ukweli. Na by the help of the Holy Spirit, mwambie Roho Mtakatifu, niambie hivi mimi kitu gani ambacho kinaniangusha. Roho Mtakatifu anakuambia wewe unaanguka kwa sababu hii na hii na hii na hii. Alafu weka mpango mkakati wa kutoanguka. Haleluya. Jambo la pili, Ukisoma Mithali 26 mstari wa 21 anasema kama makaa juu ya makaa yanayowaka na kama kuni juu ya moto. Moto hauwezi kuendelea kuwaka kama hakuna mchochezi. Jambo la tatu, kaa chini utafakari kwa umakini, ni majira gani au ukiwa kwenye nyakati zipi au ukiwa unapitia hali gani mara zote ndio unajikuta unapata mawazo na kuanguka kwenye uchafu na pia za ngono na kujichua. Ehe, yani jiambie mimi hivi ni wakati gani mimi waga naangukaga hasa. Kaa chini jiambie ukweli, waza, fikiria ile juzi ile ambayo nilianguka, niliangukaje? Wiki mbili zilizopita ilikuwaje? Nilikuwa kwenye mazingira gani? Kwa hiyo kuna wengine utasikia bwana mimi naangukaga nikiwa kwenye stress mfano, au mimi naangukaga nikiwa nimetoka kuongea na mchumba wangu. Mimi naangukaga mtu akiwa ameniudhi, au mimi naangukaga nikiwa nimefurahi sana ndo naanguka hiyo siku. Mimi naangukaga nikiwa nimeacha kuomba maombi, yani nikisipoomba siku mbili naanguka. Au mimi naangukaga nikijikuta nimeacha kufunga, mfano, natoa mfano tu. Au mimi naangukaga nikijikuta nimeenda sehemu fulani. Sasa hayo mambo wewe andike sasa, andika mimi. So you have to write them down, your triggers. Ni trigger gani ambazo zinasababisha wewe uanguke? Ni mambo gani? Andika, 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 andika yote. No, ukiwa unaandika by the help of the Holy Spirit, Roho Mtakatifu atakwambia. Na ukimaliza kuandika sasa unajiambia ukweli, kwenye hili kama naangukaga nikiwa na stress, labda nikipata stress huwa naanguka. Sasa je, nikipata stress nifanye nini ili nisianguke? Labda mimi nikiwa na stress, unasema mimi nikiwa na stress nitachukua nyimbo za kuabudu ndo nitasikiliza. Nikiwa na stress labda nachukua somo la Pastor Eskaka nasikiliza. Au nikiwa na stress natoka hapa ndaenda somewhere kutembea tembea. Tengeneza mpango mkakati wa kuweza kukusaidia. Au nikiona, au mimi nikionaga sijaomba siku mbili ninajikuta na unasema sasa naweka ratiba ambayo itanilazimisha kuomba kila siku. So please andika chini, andika, andika, andika. Na nitakuwa nakuuliza jioni na kutafuta, uniambie umeandika, umefanya ambacho umeambiwa. Hii unaambiwa utatoka by fire by force. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Baada ya hapo ukishaandika utapata nafasi ya kuweza kuomba, kujiombea tena. Maombi yako mengi. Kwa mfano, utaomba ombi la kwanza, mwambie Bwana Yesu, kila mtego wa shetani kukufanya kuwa mtumwa wa dhambi za zinaa uvunjike. Omba uvunjike, vunja, vunja, vunja. Vunja kila mtego, vunja kila mtego. Ombi la pili, kuna watu wengine mmeingia kwenye pornografia kwa sababu ya vidonda, maumivu. Mwambie Bwana Yesu, naomba uniponye maumivu yote ambayo shetani amekuwa akiyatumia kama chambo ya kuninasa kwenye utumwa. Mwambie niponye, niponye trauma, rejection, abuse, neglect, past wound. Mwambie Mungu naomba uniponye, uniponye katika jina la Yesu. Pia nataka uende mbele za Mungu. Ombi letu la tatu, mwambie Mungu, ninaomba uniondolee hukumu ndani yangu na aibu ambayo ni matokeo ya maisha yangu ya zinaa, ya pornografia na masturbation. Ni kweli umeomba toba, lakini unasikia hukumu ndani, unasikia aibu kwamba nilikuwa nafanya mambo. Mwambie Mungu, ondoa hii hukumu, ondoa hii aibu. Hakuna hukumu ya adhabu. Mtu ambaye amesamehewa na Bwana Yesu, hiyo hukumu inapaswa ife. Mwambie Mungu ife, iondoe, itoke, na Bwana ataiondoa katika jina la Yesu. Na ombi la nne, nenda mbele za Bwana, omba damu ya Yesu iweze kukutakasa na uchafu wako wote, itakase ufahamu wako, itakase memori yako, itakase kila kitu kuhusu wewe. Mwambie damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu kujitakasa, kutakasa kila ambacho kilikuwa kimekushika jana yako. Lakini pia ombi letu la nne, nenda mbele za Mungu, mwambie Mungu, ninaomba rehema zako dhidi ya hukumu yoyote ambayo ningeipata, ingewezekana kwa sababu ni dhambi, nilikuwa natenda dhambi. Naomba Mungu kwa rehema yako ondoa kila hukumu juu yangu kwa sababu ya hii dhambi ya kujichua na masturbation. Mwambie Mungu ondoa hukumu, ondoa hukumu. Omba rehema, mwambie I cry out for mercy. Mungu ninaomba unitakase na dhambi zote za sirini. Naomba unitakase, naomba unitakase, naomba unitakase, naomba unitakase. Prayer point nyingine, mwambie Mungu naomba neema ya kutoka jumla kwenye maisha haya. Omba hiyo neema, Mungu nisaidie nitoke jumla kwenye hayo maisha ya uchafu wa ngono, uchafu wa pornografia, uchafu wa masturbation. Ombi lingine mwambie navunja kila uteka wa pornografia na masturbation, vunjika kwenye maisha yangu, vunja, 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 vunja. Na ombi letu la mwisho mwambie Mungu kila tamaa ivunjike ndani yangu, tamaa ivunjike ndani yangu, tamaa ya macho, tamaa ya mwili ivunjike ndani yangu kwa damu ya mwana kondoo, ivunjike, ivunjike, iharibiwe, ivunjike, iharibiwe. Na unaendelea tena kuomba Kwa kadri ambavyo Roho Mtakatifu atakuwa anakuelekeza cha kuomba, then endelea kuomba, endelea kuomba, na tutakuwa tumemaliza kwa siku yetu ya pili. Bwana Yesu akubariki, usiache. Tunakumbuka tuna wiki 6 na hii ni siku yetu ya pili tu. Naitwa Pastor Eskaka Chaula, ndio jina langu. Napatikana kwenye mitandao yote ya kijamii na masomo mengine mazuri huko, lakini pia 0718578313 ndio namba ambayo unaweza kunipata. Bwana Yesu akubariki, Bwana Yesu akutunze. Tukutane siku ya kesho. Shalom.